Mpendwa msikilizaji wa redio hii ya Morning Star, sauti ya matumaini kwa watu wote, karibu katika kipindi hiki ukipendacho cha
Mwayachunguza Maandiko.
Kipindi hiki kinaletwa kwako na wanadarasa wa kujifunza Biblia kikiongozwa na mtumishi wa Mungu mwinjilisti Amon Jackson Mkangara. Mengi ya masomo utakayoyapata katika kipindi hiki ni majibu kwa maswali yako ndugu msikilizaji, na kila mwisho wa somo tutakupa namba ya mwinjilisti ili upate fursa ya kuuliza swali lako, nao utajibiwa kwa njia ya redio kupitia kipindi hiki cha
Mwayachunguza Maandiko.
Nikukaribisha hivi sasa ni mimi mwanadarasa Prince Emmanuel, nikikusihi uwe nasi mpaka mwisho. Mwinjilisti, karibu.
Naam, asante. Tuombe kwa ajili ya somo la leo. Baba, katika jina la Yesu, wakati huu ni wako na ujumbe ni wako. Katika jina la Yesu nimeomba unitumie kama chombo chako cha Injili, ukiwafundisha watu wako ni nini yaliyo mapenzi yako. Katika hilo jina la thamani nimeomba, amen. Amen. Somo letu la leo litatanguliwa na kujibu maswali 6 kati ya 7. Swali la kwanza, nawapongeza kwa kipindi kizuri. Kuna tofauti gani kati ya kuongoka na kuokoka? Jibu kwa ufupi, kuongoka ni kuacha tabia mbaya ukashikamana na tabia nzuri ambayo kibiblia inaitwa unyofu au njia iliyonyooka, ambayo ni kwa ambao Mwenyezi Mungu hakuwakasirikia wala kuwaghadhibikia. Kwa upande mwingine, kuokoka ni kuepuka hatari au kunusurika kutoka kwenye maafa. Kiroho, kuokoka ni kujisalimisha kwa Mungu kwa maana ya kunusurika kutoka kwenye mitego au mikono ya shetani ambayo lengo lake ni kukunasa wewe utende dhambi na mwisho wake uingie wewe na yeye katika moto wa jehanamu, kwa vile mshahara wa dhambi ni mauti. Biblia imemtaja Yesu kwa kuainisha maana ya jina lake kwamba ndiye atakayeokoa watu kutoka katika dhambi zao, na ndio maana anaitwa Mwokozi, yani aokoaye. Na wasikia Wakristo wengi wakiulizana umeokoka. Si mara nyingi utawasikia wakiulizana umeongoka. Wanachouliza ni umenusurika, hawaulizi je, umebadilika tabia? Ni muhimu kujua tofauti hiyo. Kuongoka kwa mnyofu, kuokoka kunusurika. Sasa ni vizuri kusema umeokoka ndio, lakini Yesu amesema katika Mathayo sura ya 10 na fungu la 22 na Mathayo sura ya 24 fungu la 13 kwamba mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Ukisema umeokoka, shikamana na uongofu au unyofu mpaka mwisho. Ukishindwa safarini, hujaokoka bado. Swali la pili, poleni sana, damu ya Yesu iwafunike. Naomba mnifafanulie kitabu cha Wagalatia kinaruhusu pombe? Jibu la mkato ni kwamba hakiruhusu. Lakini tukuombe kabla hatujatoka kwenye swali hilo, ikiwa una fungu lolote muuliza swali katika kitabu hicho ulidhani yalo linaruhusu pombe, basi tutajie fungu hilo na tutakupa ufafanuzi wake kama ulivyoomba. Swali la tatu, mbona mnasema tuna ahadi za Mungu wakati mwinjilisti wa kimataifa amewachanganya watu kwamba omba tu mambo mengine baadaye? Je, Mungu gani asiyeweza kujibu hapo hapo? Pole ndugu kama umechanganywa. Lakini kwa vipi uchanganywe? Ulikuwa na imani gani kabla hata hii ingine kukuchanganya? Nitumie basi mtindo wa ITV kujibu swali hili. ITV wana swali linaloitwa kipima joto. Wapo wa kusema ndio, wapo wa kusema hapana, na wapo wa kusema sijui. Kwa mtindo huu, kila somo maalum linapokwisha Ijumaa, watu wengi sana hutoa maoni yao ni jinsi gani wamebarikiwa au ni jinsi gani wamekwazwa au ni jinsi gani wamechanganyikiwa. Sasa kwa mtindo wa ITV, waliobarikiwa kura yao ni ndio, waliokwazwa kura yao ni hapana, na waliochanganyikiwa kura yao sijui. Sasa kwa somo maalum la Ijumaa iliyopita, kipima joto kilionyesha kwamba asilimia 99 walisema ndio, maana yake wamebarikiwa. Asilimia 0 wakasema hapana. Ni kusema nini hapa?
Tuambie mwinjilisti.
Ni kusema hakuna hata mmoja aliyesema sikubarikiwa. Asilimia 1 wakasema sijui, yani nimechanganyikiwa. Na hapa ndipo alipomuuliza swali, ni budi tumsaidie.
Sawa kabisa.
Na swali lake kwa ufupi ni kama kusema kwamba mbona mnasema tuna ahadi za Mungu? Je, Mungu gani asiyeweza kujibu hapo hapo? Jibu letu ni kwamba Mungu ana ahadi, ndiyo, lakini ahadi hizo zinapoombwa na wacha Mungu hazimlazimishi Mungu kuzijibu zote hapo. Mtu anapoomba ni mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mungu anapenda huyu mtu apate au asipate, hayo ni mapenzi ya Mungu. Na kwa kawaida majibu ya Mungu ama ndiyo au hapana au subiri. Na majibu haya ndio mwinjilisti aliyatoa, na akatoa ufafanuzi wa kina kwa jibu la Mungu analowahitajia watu wake wawe na subira, kwamba ni heri kwao kusubiri japo hata kama hawajui ni kwa nini wanasubiri. Na somo la Ijumaa iliyopita lilikuwa likijibu swali la muulizaji alokuwa ametaka kujua ni kwa nini wacha Mungu wengi Wakristo kwa Waislamu wakiomba Mungu awape wanayohitaji hawapewi mara moja kama watarajiavyo. Hapa ni kusema huyu muuliza swali alikuwa akijua wapo wachache wakiomba ni papo kwa hapo, ndio. Na ili mwinjilisti hakulipinga wala kulizungumzia kwa kuwa alikuwa swali la msikilizaji kwamba kwa nini wacha Mungu wengi wakiomba ili Mungu awape wanayohitaji hawapewi mara moja. Kwa hiyo tulikuwa tukijaribu kuangalia kwa nini hawa wengi hawapewi kama wanavyotaka au kwa wakati wanaotaka. Na Biblia ikatupa majibu ya namna nne. Moja, kwamba Mungu huwawazia yaliyo bora kuliko wanayoomba na wanayoyawazia. Tukasema Waefeso 3 fungu la 20, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuombayo au tuwazayo. Lakini pia tukasema Biblia inasema yawezekana wacha Mungu wanaomba lakini si kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na kwa hivyo Mungu huamua kutowapa ili wajifunze kuomba vizuri. Na tukasoma fungu la Yakobo 4 fungu la 3, hata mwaomba wala hampati. Kwa hiyo kuna ahadi za Mungu lakini hawazipati. Kwa nini? Biblia inasema wanaomba hawapati. Kwa nini? Kwa sababu mwaomba vibaya, mvitumie kwa tamaa zenu. Tukasema kuna sababu ya nne, na Biblia imesema wanaitwa Wakristo au Waislamu lakini wakikana nguvu za Mungu au kufanya machukizo, na hivyo Mungu huweza kuzuia maombi yao yasijibiwe kama waombavyo. Tukasoma Mithali 28 fungu la 9 kwamba yeye aligeuzae sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni machukizo, maana yake Mungu hatajibu. Halafu mwinjilisti akafafanua kwamba wacha Mungu wanapaswa kuelewa kwamba kinachotimizwa duniani kwao na katika maisha yao si mapenzi yao, bali ni mapenzi ya Mungu. Ndio maana katika Mathayo 6 fungu la 10 mwinjilisti akasomea kwamba Yesu anatufundisha kusali tukisema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Sababu ya nne tukasema Mungu atawapa baadaye, si sasa, na hili ndio lilobeba kichwa cha somo maalumu baadaye. Hata tukatoa mfano Mathayo 6 fungu la 31 hadi 33. Msemaji ni Yesu, msisumbukie mkisema tule nini, tunywe nini, au tuvae nini? Maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Lini Bwana? Baadaye. Biblia imesema wazi na wacha Mungu anajua habari ya Ibrahimu. Mpaka miaka 75 anaomba Mungu ampe mtoto, hakuna jibu. Hiyo miaka 75 akapewa ahadi. Ahadi yenyewe isitimie mpaka miaka 25 ikisha kupita ndipo aipate ahadi mtoto azaliwe. Baadaye. Waibrania 11 fungu la 13 neno linasema hawa wote wakafa katika imani wasijazipokea zile ahadi. Watazipokea lini? Baadaye. Mwinjilisti pia aliwatahadharisha kwamba kuna mambo ambayo unaomba Mungu asikupe, lakini kuna ambavyo hata hupaswi kuomba, tayari amekwisha kuagiza uvifanye wakati huu. Tukasema huo ni ukweli wa sasa. Tukatoa mifano, tukasema usiwe na miungu mingine. Mungu anaposema hivyo ni sasa, si baadaye. Usijifanyie sanamu ya kuchonga sasa. Ikumbuke siku ya Sabato itakase sasa. Waheshimu baba yako na mama yako sasa. Usiibe sasa. Usizini sasa. Usiue sasa. Tukaendelea. Swali la nne la ajabu sana. Hivi Yesu naye ni dini gani? Jamani, mengine wainjilisti hatujui, Lakini kwa kadiri ya muuliza swali ni vizuri atoke studio na jibu. Yesu ni wa dini ya haki inayoongoza watu kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na hivyo kuwafanya kuwa watakatifu.
Amen. Mwinjilisti barikiwa.
Amen. Katika roho ya unabii Yesu mwenyewe huitwa jua la haki, Kiingereza the Sun of Righteousness. Na mwisho wa dunia wote wenye haki wataurithi ufalme na wasio na haki wataangamizwa. Katika dini hii ya haki ndimo ilimo tabia ya Yesu, na mwenyewe anatuambia katika Mathayo 11 fungu la 29 kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo wote tuitafutao haki hii tunatakiwa tujifunze kwake na tuenende katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Ndivyo Zaburi 23 fungu la 3 linavyosema, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mathayo 6 fungu la 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Swali la 5, kwa nini injili ya kunena kwa lugha kwenye makanisa ya Wasabato haimo?
Darasa, mmesikia maneno haya? Ndio.
Hili sina hakika kama haimo, maana niliwahi kuwasikia wakinena kwa lugha, lakini wanavyonena ni kwa mujibu wa Wakorinto sura ya 14 fungu la 27. Wakorinto sura ya 14 fungu la 27. Biblia inasema hivi:
Kama mtu akinena kwa lugha,
kama mtu akinena kwa lugha,
wanene wawili au watatu,
wanene wawili au watatu, si zaidi,
si zaidi, tena zamu kwa zamu,
tena zamu kwa zamu,
na mmoja na afasiri.
na mmoja afasiri.
Amen.
Lakini kwa maelezo ya kina juu ya kunena kwa lugha, tarajieni somo maalum huko mbeleni kama Bwana atakavyotujalia. Swali la sita ni kwa nini Wasabato hawavai pete? Jamani, Wasabato hawa sasa mimi nitawajibia yote haya kweli? Kwa nini hamvai pete huko? Niseme hivi ndugu wasikilizaji wa Morning Star, kwa sehemu kubwa pete hutumika kama pambo, na Biblia ina haya ya kusema juu ya mapambo, hasa kwa akina mama. Tuwasikilize mitume wawili, Paulo na Petro, kuhusiana na swala hili. Paulo anasema hivi katika Timotheo ya kwanza sura ya 2 na fungu la 9. Sikiliza. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu au lulu. Hapa kwa dhahabu na lulu ndipo zilipo pete. Petro anasema hivi katika Petro ya kwanza sura ya 3 fungu la 3 hadi la 5. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu, ndio pete hizo, na kuvalia mavazi, bali kuwe kwa utu wa moyoni usionekana, katika mapambo yasiyoharibika, na pete zinaharibika, yaani roho ya upole na thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Naamini hii ndiyo sababu na ndilo neno la Mungu walitumialo Wasabato kutovaa pete kwa ujumla wao. Swali la saba ni kwa nini jina la Lutu halikuandikwa kwenye orodha ya wazee wa imani walio katika Waibrania sura ya 11? Je, kuna jambo lolote muhimu la kujifunza hapa? Kwa vile kama zilivyokuwa siku za Lutu ndivyo zitakavyokuwa siku za kuja kwa mwana wa Adamu?
Du,
Kuna maswali mengine kwa kweli ni magumu,
ama kweli.
na mara nyingi tukishindwa kuyajibu tunasema hatuna jibu.
Sawa kabisa mwinjilisti.
Tunayoweza hata kwa kujaribu tunajaribu. Swali hili ni la muhimu kiroho, na kwa umuhimu huu basi nimependa hili ndilo liwe somo maalum kwa siku ya leo, na kichwa chake kitaitwa Kwa Lutu Jifunzeni. Yesu aliwahi kusema kwa mtini jifunzeni, na leo tuseme kwa Lutu jifunzeni. Ni kwa nini jina la Lutu halikuandikwa kwenye orodha ya wazee wa imani walio katika Waibrania sura ya 11? Kwanza, ni kweli mzee Lutu hayumo kwenye kitabu cha Waibrania. Hebu tuanze, kama una Biblia pale, ufungue kitabu cha Waibrania sura ya 11. Fungua kitabu cha Waibrania sura ya 11 na ubaki hapo japo kwa muda mfupi. Katika sura hii fungu la kwanza linaainisha maana ya imani. Imani ni nini? Nimesema pale. Fungu la pili linatukumbusha kwamba wazee wetu wa zamani waliishi kwa imani. Fungu la tatu tunaambiwa kwamba inahitaji imani, yani faith, kuamini moyoni kwamba Mungu alitamka tu na vitu vikawepo wakati havikuwepo. Na fungu la nne linatuonyesha kwamba imani ikamfanya Habili atoe dhabihu iliyo bora kuliko ya Kaini na kushuhudiwa kuwa ana haki. Fungu la tano, Enoch akahubiri kwa matendo yake yaliyoshuhudiwa na watu kwamba amempendeza Mungu, na kwa sababu hii Mungu akamhamisha akampeleka mbinguni. Ukisoma fungu la sita inaonyesha kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na fungu la saba nasema kwa imani Nuhu akajiandaa kwa mvua ya maangamizi kwa waovu ambayo alikuwa hajawahi kuiona. Na fungu la 8 hadi la 10, kwa imani Ibrahimu, Isaka na Yakobo wakaitarajia nchi ya ahadi bila hata kuwa wameiona nchi hiyo. Lile fungu la 11 na 12, kwa imani Ibrahimu na Sara walitarajia mtoto atoke katika tumbo ambalo kwa miaka 90 mizima halikuwa limewahi kubeba ujauzito. Sasa hadi hapa, kama unafahamu simulizi iliyo katika kitabu cha Mwanzo, ni kweli kuna jina muhimu limeachwa nje, halikuorodheshwa katika kitabu cha Waebrania hiyo sura ya 11, na jina hilo ni la Lutu. Wapendwa mnaonisikiliza, tunaposoma Biblia mara kwa mara twaweza tukajiuliza ni kwa nini Lutu ambaye kama ni kutoka katika Uru wa Wakaldayo au kama ni kutoka Harani kama Ibrahimu alivyofanya ndivyo na yeye alivyofanya, akaambatana na Ibrahimu. Na hata kwa umuhimu wa kisa cha maisha yake, Yesu akasema siku za Lutu zitakuwa za somo kwetu tuliofikiriwa na maisha ya zamani hizi, maana zitafanana na siku zetu. Hivi si mtu huyu mzee Lutu ambaye Mtume Petro amemwelezea kama mtu wa haki, ambaye kwa haki yake kule Sodom na Gomora yeye alisalimika na ile miji pamoja na watu wake vikaangamizwa. Lakini swali linabaki pale pale kwamba kwa nini jina la mzee huyu lisionekane katika sura ya wazee wenye imani? Kwa jibu tu la juujuu, sijui kwa nini, kwa sababu wakati mwandishi anaandika mimi sikujua kwa nini aliliacha.
Ya.
Sasa huyu mtu ambaye alifanya takriban yale yote waliofanya watu wa imani, wakaandikwa wao kwa sura hiyo, yeye akaachwa. Inabidi tufanye udadisi ama utafiti tuweze kuona maisha yake na maamuzi aliyofanya. Maana kama Ibrahimu, Lutu naye aliviacha vitu ambavyo Ibrahimu aliviacha alipoondoka katika Uru wa Kaldayo, lakini kwa nini jina lake likaachwa asiwemo katika orodha ya wazee wa imani? Pendwa msikilizaji, ili kujua kama kuna sababu yoyote iliyomfanya mzee Lutu aachwe katika orodha hiyo, hebu tuone kwanza haja ya kuyafahamu maisha yake na maamuzi aliyokuwa akiyafanya. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 11 hadi ya 13 kwamba Lutu alikuwa ni ndugu yake Ibrahimu. Wakati Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, Lutu alikuwa miongoni mwa familia ya Ibrahimu iliyohama kutoka katika Uru wa Kaldayo. Katika safari yao hiyo, ukisoma Mwanzo 13 na fungu la kwanza, neno linasema
Abramu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kile alichokuwa nacho,
Abraham ambaye ndiye Ibrahimu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho,
na Lutu pamoja naye mpaka kusini.
na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Na fungu la pili likasema
Naye Abramu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Ukisoma fungu la 5 nalo linasema
Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abramu,
na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham ndiyo Ibrahimu,
yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema.
yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Fungu la 6,
Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja,
na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja,
maana mali zao zilikuwa nyingi,
maana mali zao zilikuwa nyingi
hata wasiweze kukaa pamoja.
hata wasiweze kukaa pamoja. Na fungu la 7,
Ukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abramu
kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham
na wachunga wanyama wa Lutu.
na wachunga wanyama wa Lutu.
Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi.
Na siku zile Wakanani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Fungu la 8,
Abramu akamwambia Lutu,
Abraham akamwambia Lutu,
basi usiwepo ugomvi na kusihi
basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe,
kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako,
wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako,
maana sisi tu ndugu.
maana sisi tu ndugu.
Je, nchi hii yote haiko mbele yako?
Je, nchi hii yote haiko mbele yako?
Basi ujitenge nami na kusihi.
Basi ujitenge nami na kusihi.
Ukienda upande wa kushoto,
Ukienda upande wa kushoto,
nitakwenda upande wa kuume;
nitakwenda upande wa kuume.
ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto.
Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Ibrahimu huyu akisema. Fungu la 10 nasema
Lutu akainua macho yake,
Lutu akainua macho yake
akaliona bonde lote la Yordani,
akaliona bonde lote la Yordani,
ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora.
na kwamba lote pia lina maji kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora.
Lilikuwa kama bustani ya Bwana,
Lilikuwa kama bustani ya Bwana,
kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari.
kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Fungu la 11,
Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani.
basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Narudia, basi Lutu akajichagulia.
Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao.
Somo letu litagusa sana swala la uchaguzi. Uchaguzi, maamuzi. Yeye akachagua bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Fungu la 12,
Abramu akakaa katika nchi ya Kanaani,
Abraham akakaa katika nchi ya Kanani
na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde.
na Lutu katika miji ya lile bonde,
Akajiongeza hema yake mpaka Sodoma.
akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Sasa fungu la 13 nasema,
Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya,
lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya,
wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
La, maneno hayo.
Tunapokwenda kusoma sura ya 19 tunakuta kwamba Lutu yumo Sodoma kwa uchaguzi aliyofanya. Swali, kwa nini Lutu alichagua Sodoma? Kwa nini? Kwa nini alichagua Sodoma yawe ndiyo makao yake? Jibu ni jepesi. Kwa moyo wake na kwa ufahamu wake, tena kibinadamu, akaona pale ndipo kuna heri, pale ndipo kuna unafuu, pale ndipo kuna manufaa, advantage kwake binafsi, ambayo manufaa hayo angeyapata kutokana na mtazamo wa kidunia. Sasa maisha yake yote aliyoishi pale Sodoma yakamzidishia utajiri wa mali za hapa duniani kama alivyotarajia, lakini ndani ya maisha hayo akatambua baadaye kwamba maamuzi yake aliyofanya kwenda kukaa Sodoma hayakuwa sahihi katika mtazamo wa maadili ya Mwenyezi Mungu. Wale ambao wana vitabu vinavyoitwa Testimonies for the Church, ni volume ile ya 4 na ukurasa 110, utakuta habari hizo ninazosema hizi. Ukiachana na hizo, Biblia inaonyesha na historia inaonyesha na waandishi mbalimbali wanasema wakazi wa Sodoma walikuwa waovu, walikuwa mafisadi, ambao maneno yao na vitendo vyao vilimsalimia Lutu kila asubuhi, hata na mchana na hata jioni. Na kwa jinsi hii moyo wake ambao kwanza ulikuwa mnyofu ukatingwa na vurugu na makosa ya jinai mengi aliyokuwa akiona kila siku, kiasi kwamba hakuwa tena wala hakuthubutu kuwa na uwezo wowote kuyazuia yasitendeke hata machoni pake. Na baadhi ya watoto wake mwenyewe wakaanza kuwa kama watu wa Sodoma kwa mmomonyoko wa maadili. Mabinti zake wakaposwa waolewe na vijana wa kiume wa Sodoma. Mwishoni, kutokana na ongezeko la maasi ya watu wa Sodoma, hasira ya Bwana ikawaka. Sasa Lutu na familia yake, kabla mji wote kuangamizwa, Mungu akasema, ninawatuma malaika wakanusuru familia ya Lutu. Malaika wakaja wakamkuta Lutu, wakamwambia Lutu, mchukue mkeo na familia yako yote, hata wale waliolewa kule kama wapo, ukawafuate kule waokolewe, maana tutapaharibu mahali hapa. Lutu akatoka akawaendea wakweze, Biblia inasema, na kuambia, jamani, ondokeni, tokeni katika mahali hapa, maana Bwana atauharibu mji huu. Na Biblia inasema wale wakweze walipomsikia akawa kama achezae machoni pao. Na mabinti zake nao huku nyumbani wakaamini ya waume zao watarajiwa, nao wakamwona baba yao kama mwenda wazimu vile. Mzee wa watu akarudi kwa malaika wa Bwana amesikitika. Ndipo malaika walipomwamuru amchukue mkewe na wale mabinti zake wawili ambao wao walikuwa bado hawajaolewa, wakimbie wauondoke huo mji wa Sodoma. Amri hii kabla haijatekelezwa, Biblia inasema Lutu alionekana akisitasita, nitoke nisitoke, mpaka malaika wakalazimika kumshika mkono yeye, wakashika mkono wa mke wake, wakashika mikono ya wale mabinti, wakawatoa nje wasijeangamizwa, huku wakizidi kuambia kimbieni, asiwepo mtu wa kutazama nyuma. Baada ya kutolewa nje na kupewa agizo hili, Lutu akaongoza njia kukimbilia mlimani kama malaika walivyo kuwamelekeza. Biblia inasema kwa kuwa mke wake Lutu alitamani kuangalia tena Sodoma, akageuka. Na kwa kuwa aliambiwa asigeuke, kule kugeuka kwake tu akawa nguzo ya chumvi.
Jamani.
Biblia inasema pia kwamba baada ya maangamizi, kwa kuwa wale mabinti walikuwa na tabia mbaya za Sodoma, wakafanya hila hadi kujamiiana na baba yao mmoja baada ya mwingine kwa kisingizio cha kutaka uzao. Na kwa kuwa Ibilisi alikwisha ziharibu akili zao, maamuzi yao ya kulala na baba yao waliyachukulia kirahisi rahisi tu, wakidhani kwamba hilo ni jambo ambalo Mungu atalibariki. Na wakazaa uzao wa wale wa Moabi na wale watu wa Amon. Hao wote wakawa ni machukizo mbele za Bwana. Kutokana na maamuzi ya Lutu kuchagua Sodoma, yakampata yaliyompata: kupoteza mke wake kwa tamaa za Sodoma, kupoteza mali zake zote alizokuwa amechuma, kukubali kulewa na kisha kufanya ngono na mabinti zake, kisa maamuzi aliyoyachukua kwenda kukaa Sodoma. Kumbuka, tunataka kujua kwa nini jina lake halikuandikwa katika wazee wa imani. Sasa ni masikitiko yaliyoje kwamba baada ya kukaa muda wote huo Sodoma, Lutu alichoweza ni kujiokoa yeye peke yake na mabinti zake wawili tu, na hata hao wawili wakawa ni mafisadi tena wa kutupwa. Hili shauri la Lutu linakuja kwetu kama onyo sote tunaohitaji kuishi maisha ya utauwa, ya kwamba ni vizuri tujitenge na Sodoma ya leo isijetugeuza tukaingia katika mitego na mapungufu aliyokuwa nayo Lutu. Baada ya kuyasema haya, tulitazame sasa swali letu tena kwa umakini na hata kulitolea jibu pale inapowezekana. Ni kwa nini jina la Lutu halikuandikwa kwenye orodha ya wazee wa imani? Mpendwa unayenisikiliza, unaposoma maisha ya huyu mzee, jambo moja linakuijia akilini mwako, na kama likisita, baada ya maelezo yafuatayo utalielewa. Mzee huyu alikuwa ni mwenye maamuzi mabaya. Alikuwa ni mwenye maamuzi mabaya. Niwapeleke kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 16 hadi la 17, ambapo Mungu anamwelekeza mtu. Anasema,
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Bwana Mungu akamwagiza mtu huyo
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Fungu la 17,
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
walakini matunda ya mti wa mema na mabaya usile,
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo
kwa maana siku utakapokula matunda hayo
utakufa hakika.
utakufa hakika. Nisikilize mpendwa, tokea mwanzo Mungu alipomuumba mtu alimwekea uwezo wa kufanya maamuzi. Chagua uzima kwa kutii, au chagua kifo kwa kutotii. Na agano la milele likawa tii uishi, asi ufe. Tii asi Ndivyo ilivyo mpaka sasa, na ndivyo itakavyokuwa na kesho.
Uishi. Ufe.
Tii asi
Uishi. Ufe.
Mungu akamwekea mtu tangu mwanzo maamuzi ya vitu ambavyo vitamjengea tabia aipendayo Mungu. Ukiniuliza nikuainishe wewe ni nani leo, nitakwambia wewe ni jumla ya maamuzi yote ambayo umekwisha kuyafanya hata kabla hujasogelea redio yako hapo. Kwa wale mnaojua Kiingereza, you are the sum total of the decisions you have already made before you walked near your radio.
Hebu rudia hapo mwinjilisti.
You are the sum total of the decisions you have already made before you walked near your radio. Wewe ni jumla ya maamuzi yote ambayo umekwisha kuyafanya hata kabla hujasogelea redio yako hapo.
Wanadarasa, mmeusikia ujumbe huo? Umewagusa? Ni ujumbe wa kupuuzwa? Bali
Ni ujumbe wa kutafakari.
Naam.
Maamuzi yako juu ya vyakula, juu ya vinywaji, juu ya kuvaa kwako, kwenda klabu usiku, yote haya ni sehemu ya ulivyo wewe leo. Unapofanya uamuzi wowote ule, unajisema unani wewe. Hii ndiyo sababu shetani ni mhudumu mjanja sana, anataka akung'ang'anie, akufuatilie, akukamue mpaka ufanye maamuzi yatakayokufanya watu wakujue unani wewe. Akikupa kiburi, ni maamuzi umeamua. Na hii ndiyo sababu Bwana anakufuatilia kila mara, akikusihi uchague uzima. Anasimama mlangoni kwako akibisha upate kumfungulia, naye aingie moyoni mwako ukaokolewe. Anajua huna fasili ya dhana ya kutosha, huna akili au upambanuzi wa kutosha kukutoa hata katika mvua. Kwa anahitaji ubongo wako ili akuwezeshe kufanya maamuzi mazuri na yenye heshima. Kwa hiyo basi, tangia mwanzo Mungu akawaletea wanadamu chaguo, na njia pekee ya kufanya chaguo miongoni mwa machaguo ni kufanya maamuzi. Ama kwa hakika Biblia imejaa maamuzi mbalimbali waliyofanya watu wa kale, na yakaandikwa kwa ajili ya kufundisha na kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani hizi. Tutaangalia maamuzi ya mzee Lutu kuingia Sodoma, kuchagua Sodoma. Hebu tuende kwanza katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 30 na fungu la 19. Neno linasema hivi: ninazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Sasa kama angaliishia hapo, iwe ni juu yako kuchagua lipi unaona ni jema, nalo lingekupa tabu. Lakini kwa kuwa Mungu anajua kwamba huwezi wewe kufanya uamuzi mzuri kutokana na akili yako mwenyewe, kwa sababu imekwisha vurugwa na Ibilisi, ndio maana katika ile sehemu ya mwisho ya fungu hilo analazimika kukuambia wewe. Anasemaje? Anasema, ninazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima, mauti na baraka na laana. Alafu anasema basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Analazimika kukuambia na kuniambia mimi akisema, Amon Mkangara, hapa kuna uzima, hapa kuna kifo, sawa? Na mimi nasema ndio, sawa. Kisha kutokana na upendo wake kwangu kwamba nisipotee bali niwe na uzima milele, ananiambia usiende pale, njoo hapa, chagua uzima.
ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa hiyo Mungu ananisaidia hata kufanya uchaguzi.
Amen.
Mungu anawajibika kukuambia ndugu msikilizaji na kuniambia mimi tuchague uzima. Unajua dhambi milele zote na kusukuma uchague kifo. Na kwa hiyo ni budi Mungu akuchukue kwa kukushika mkono kama alivyomfanya Lutu na kukuambia uhai ni bora kuliko kifo. Na napenda ujue ndugu msikilizaji ya kwamba kila uamuzi ufanyao, haijalishi ni mdogo au ni mkubwa kiasi gani, kila uamuzi ufanyao ni chaguo la kifo au uzima. Kile unachokiamua kukifanya usiku, unapoamua kuchukua DVD na kuangalia burudani iliyomo ndani yake, itakuwa ni uamuzi wa kifo au ni uamuzi wa uzima. Muda unaoamua kukitazama kitu fulani au mtu fulani, awe ni mke wa mtu, awe ni mume wa mtu, binti wa mtu, kijana, unaweza kuwa ni uamuzi wa uzima au wa kifo. Unajua shetani angependa kukufanya ufikiri kwamba haya maamuzi madogo madogo yafanyayo siku kwa siku hayadhuru. Napenda nikwambie kwamba maamuzi yote, yawe madogo au makubwa, ni maamuzi ya kifo au uzima, kwa sababu maamuzi ndiyo ya kuelezayo wewe unani. Ndio maana ili usiharibikiwe katika maamuzi, mwinjilisti au mchungaji anakuambia soma Biblia. Ndio maana ili usiharibikiwe katika maamuzi, mwinjilisti au mchungaji anakuambia omba. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kwamba kusali kwako ndio medani ya vita kati ya Mungu na shetani, ndipo upitapo kumshinda Ibilisi. Ndio maana mwinjilisti na mchungaji anakuambia njoo kanisani. Ndio maana mwinjilisti na mchungaji wanakuambia njoo kwenye mikutano ya Injili. Na makusudi ni nini? Makusudi yawe ya mwinjilisti au ya mchungaji ni kukuhimiza ufanye haya maamuzi mazuri yatakayokuwezesha wewe umpinge shetani, maana bila kufanya hivyo tayari wewe ni mateka wake. Maana amekwisha kukiribu akili yako kwa tamaa za matendo ya mwili. Wagalatia 5 fungu la 19 kusoma mpaka 20. Uasherati mwili, uchafu mwili, ibada ya sanamu mwili, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda na ulevi na ulafi, vyote hivyo matendo ya mwili, na mwenye kuyatenda hayo ni kifo. Angalia mabango yaliyo mitaani, ni ya chote akili yako. Miziki uisikilizayo redioni na kwenye runinga ni chote akili yako. Kwa kila kitu sikiacho au kionacho, ukifikiriacho, vyote hivi ni changamoto kwa akili zako. Sasa Ibilisi anajua kwamba yote hayo ndiyo malighafi kwa maamuzi utakayofanya juu ya jambo lolote. Na neno linasema chagua uhai. Kabla sijaeleza sababu au maamuzi aliyoyafanya Lutu na athari zake kwa kuchagua Sodoma, na pengine ndiyo ikawa sababu kwa nini jina lake halikuwemo katika kitabu cha wale wazee wa imani, nikusomee kwanza Yoshua sura 24 na fungu la 15. Biblia inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa kati ya nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagueni hivi leo. Na hilo, ndugu msikilizaji, ndilo unalopaswa kulifanya hivi leo. Mwinjilisti, tumetia nia kuacha kuvuta sigara siku chache zijazo. Chagueni hivi leo. Mwinjilisti, hautazidi mwezi mmoja tutaacha kunywa pombe. Chagueni hivi leo. Mwinjilisti, umeme wa TANESCO ulipokatika, vitu vilivyokuwemo kwenye friji nyumbani viliharibika na vinanuka mpaka sasa. Huenda kesho tukaanza kusafisha ile friji. Chagueni hivi leo. Mwinjilisti, ni kweli nina vimada, lakini nitunzie siri yangu, maana baada ya mwezi mmoja nitakuwa nimefanya uamuzi wa kuacha wote. Chagueni hivi leo. Mwinjilisti, nahitaji siku tatu niachane na ile klabu yetu. Chagua hivi leo. Na huo ndio uamuzi wa kufanya hivi leo. Neno limesema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo. Kwa maana nyingine, asemacho Yoshua ni kwamba kama unapata tabu kumtumikia Mungu, basi usipoteze muda wako, songa mbele umtumikie Baali. Utasita sita katika njia mbili mpaka lini? Unakwenda klabu Ijumaa jioni, ndio? Asubuhi yake kanisani, jioni kwenye sinema za X, Jumapili kwenye nyumba ndogo ndogo. Haya, Mungu anasema likate hilo lisiwepo. Kwa upande wa Baali ijulikane moja, au upande wa Mungu ijulikane moja. Basi mume na boyfriend, husband and boyfriend, havichanganyiki. Mke huku upande mwingine girlfriend, haviendi pamoja. Nikusomee Wafalme ya kwanza sura ya 18 na fungu la 21. Nikikuimarisha katika Habari ya maamuzi, habari ya kuchagua, na baadaye tuyatumie haya kwa jinsi ambavyo huyu mzee Lutu alichagua kwenda Sodoma. Wafalme ya kwanza sura ya 18 fungu la 21. Neno linasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni. Bali ikiwa Baali ni Mungu, haya, mfuateni yeye. Swali pale ni kwamba hata lini? Ni kwa nini umlazimishe, ndugu msikilizaji, Mungu akuchukulia hatua hizo za lazima? Ndiyo, kwa sababu amedhamiria kukuokoa, atafanya kila awezalo kukuokoa, ndiyo. Na yuko tayari hata kuvunja mgongo wako mradi tu akuokoe. Yuko tayari hata kukufilisi mali zako mradi tu akuokoe. Yuko tayari kuivunja gari yako ili mradi tu akuokoe. Yuko tayari hata ndoa yako ivunjike ili mradi akuokoe. Lakini usimlazimishe Bwana afike hatua hizo. Hata lini ataendelea kuhangaika na wewe ili upate kujua kwamba hapo ulipo na hicho ukiamini hicho si sahihi? Ni kwa nini unapenda dhambi kuliko kumpenda Yesu aliyemwaga damu yake na kufa kwa ajili yako? Hata lini utaendelea kwenda kucheza madansi na kunywa pombe? Sasa nimesema mzee Lutu alikuwa mtu asiye makini katika kufanya maamuzi, na tutayaona haya mbeleni. Alipofanya maamuzi ya kwenda Sodoma, akijua kwamba Sodoma ni ya watu wabaya, watu ambao ni machukizo mbele ya Mungu, alijua na bado akaamua kwenda huko. Sasa kuamua ni nini? Kuamua ni kuchagua kimoja kwa kukitenga kutoka katika kingine na ukakiacha kingine. Kuamua ni kufanya nafasi kwa ajili ya Yesu. Huwezi kumpenda Yesu na shetani kwa wakati mmoja, haiwezekani. Kwa hiyo unapofanya uamuzi kumkubali au kumtumikia Yesu, ni lazima umwambie shetani saa hiyo hiyo, ondoka, uende mbali shetani, ili Yesu aingie. Hilo lilikuwa ni miongoni mwa matatizo aliyokuwa nayo mzee Lutu, akijua kabisa kwamba Mungu huko waliko waovu huko hakuna hata mwenye haki hata mmoja kule. Kwa nini mimi nakwenda kule? Mawazo yake akataka amtumikie Mungu, lakini pia aitumikie Sodoma kwa wakati mmoja. Haviendi. Huwezi kufanya uamuzi na bado ukaendelea kufanya unayopaswa kuachana nayo. Kimoja lazima kitoke na kimoja kibakie, au kipya kiingie. Na baada ya kuyasema hayo, sasa nitaje mambo matano yanayohusiana na maamuzi ya mzee Lutu kukaa Sodoma. Jambo la kwanza, uamuzi wa mzee Lutu kwenda kukaa Sodoma ulikuwa ni wa kujinufaisha yeye mwenyewe. Na hapa ndipo ilipo hatari hata ya kufisha. Hata kama Lutu angalikuwa na akili za kuchagua nchi isiyokuwa Sodoma, na anajua Sodoma ni ya watu waovu, ninaamini hata kama asingaliichagua, Ibrahimu alipomwambia Bwana, chagua, ukienda kushoto mimi nitaenda kulia, ukienda kulia mimi nitaenda kushoto, naamini Ibrahimu asingalichagua Sodoma hata kama Lutu angekuwa amechagua kwingineko. Maana Mungu alikuwa amemwahidi nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha. Sasa Mungu hajamwambia nenda Sodoma, yeye akasema ngoja mimi nichague kwenda Sodoma. Sasa tatizo halikuwa kile Ibrahimu alichomuonyesha kwamba chagua katika haya hata kidogo. Tatizo lilikuwa ni moyo wa Lutu. Alikuwa na moyo wa Sodoma. Kwa hiyo alipoona nafasi imekuja, opportunity kwamba nimepewa kuchagua na katika machaguo haya Sodoma imo, akasema hata mimi nataka Sodoma. Na hapa ni kusema nini? Ni kusema hata kama angechagua nchi nyingineyo, Lutu bado angalitafuta sababu ya kwenda Sodoma. Maana kama baadhi ya Wakristo wale walivyo, alikuwa akiishi kanisani lakini moyo wake umo katika kilabu. Mithili ya leo ni kusema alikuwa anaimba katika kwaya lakini moyo wake bado umo katika siasa na kwenye mipira. Tatizo lake halikuwa ni nini anachagua, tatizo lake lilikuwa Lutu ni nani? Maamuzi, kwa sababu maamuzi ndio yanakufanya wewe ujulikane u nani. Na mzaburi akajisemea basi, e Bwana, uniumbie moyo safi. Jambo la pili kuhusu uamuzi wa Lutu kwenda kukaa Sodoma ni kwamba uamuzi wake haukuzingatia ni lipi la kupewa kipaumbele. Unajua hata leo sisi tunadhani tu kwamba maisha ni uwe na gari nzuri, uwe na nyumba nzuri na mengine yote kama uwe na fedha. Hiki ndicho kilichompelekea huyu mzee akaona nimetoka na mali, sasa mimi mtu mfanyabiashara lazima nipate mali nyingi zaidi. Wapi ambapo naweza nikapata mali nyingi zaidi? Akaona biashara nzuri safi ni Sodoma, akajitumbukiza huko kichwa kichwa. Leo tuna hatari kama hiyo hiyo. Tumezamia Dar es Salaam wengi sana, na machoni pa Mungu ingelitubidi wengine hata tusije Dar es Salaam ili tupate kuokoka, lakini kwa sababu tumechagua Dar es Salaam Kama vile huyu mzee alivyochagua Sodoma. Angalia, watu wanahangaika wapate magari, ndiyo mimi nayaita mabati. Yuko rafiki yangu mmoja anaitwa Joshua Njuguna, naye aliwahi kuyaita mabati huko, nilikuwa naye siku moja Nairobi. Wewe unaita Range Rover, sisi tunaita mabati. Wewe unaita Volvo, sisi tunaita mabati. Wewe unaita BMW, sisi tunaita mabati. Unaita Mercedes Benz, sisi tunaita mabati. Unaita Lexus, sisi tunaita mabati. Unaita Mark II, sisi tunaita mabati. Unaita Terrano, sisi tunaita mabati. Unaita Nissan Patrol, sisi tunaita mabati. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 Biblia inasema katika siku za mwisho watu wa Mungu hawatanunua wala kuuza. Na kwa nini shetani achague kulifanya hili kwa watu wa Mungu? Maana shetani anajua kwamba hata kupata wewe kwenye uvutaji wa sigara, hata kupata wewe kwenye dansi, hata kupata wewe kwenye kuiba, hata kupata wewe kwenye uzinzi. Kwa hiyo anachohakikisha kwamba akupate, anataka akupate kwenye vitu kama vile, angalia, mfano tunasema Tembo card au Mastercard au Visa. Wanajua kadi, wanaofanya biashara wanajua mambo kama hayo. Na siku ikija sasa ikisema kwamba bila Tembo card, bila Mastercard, bila Visa huwezi kununua, na wewe unahitaji gari na vitu hivyo au nyumba, na hivyo ndivyo ambavyo kwako ni muhimu zaidi, ujue kwamba vitu hivyo vitakuwa kwako ni mtihani mkubwa sana. Maana kwa kuwa umekushafanya viwe muhimu kuliko Yesu, basi ujue una tabu kubwa. Uamuzi wa Lutu haukuweka bayana ni kipi katika maisha yake aliokuwa akiishi wakati huo na ya baadaye, kwamba hicho ndicho kilistahili kipaumbele. Sasa sijali ni gari au ni nyumba, nijualo ni kwamba Biblia imesema vitu vyote hivi vitaunguzwa. Si mwinjilisti amesema, ni Biblia imesema. Na uchaguzi wako ndugu msikilizaji ni kielezo tosha ya kwamba wewe u mtu wa namna gani, mtu atunzaye wakati katika appointment zote za kidunia. Je, ndio wewe? Lakini wakikwambia njoo kanisani, unangojea karibu na hubiri linaanza ndipo unajitokeza kanisani. Ina maana kipaumbele chako wewe ulichokiweka si katika mambo ya umilele. Sasa jambo la tatu, uamuzi wa Lutu kukaa Sodoma ulitokana na fikra zisizo halisi. Kwa nini nasema hivi? Lugha ya leo tunasema Lutu alikuwa ni mtoto wa mjini, city boy. Unajua kuna wakati Ibrahimu akitafuta mahali ambapo Bwana angemuonyesha tayari, Lutu akawa mwenyewe amekwisha weka moyoni kwamba mimi Bwana kuishi kwangu mimi ni Sodoma. Na pia alifanya hivyo akijua kwamba kwa sababu yeye ni mcha Mungu, aliamini kwamba itakuwa ni rahisi tu, kama ilivyo kwa Wakristo wengi leo. Ukishakuwa Mkristo unaamini kabisa kwamba kuishi ndani ya Yesu ni jambo rahisi tu, hakutakuwa na shida, mimi ni tajiri, nimejishibisha, nimejitosheleza, hakuna kitakachonifuata. Lakini ukisoma Biblia Timotheo ya pili sura ya 3 na fungu la 13, neno linasema naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Ndugu mpendwa, wakati mwingine maisha yanakuwa ya kuparuza, lakini Lutu hakuwa amelijua hili, hakutaka kuudhiwa, na hivyo maisha yake na mawazo yake hakutaka kutoka Sodoma. Lakini Biblia inasema siku moja Mungu atayatenganisha magugu na ngano na kuyachoma magugu, na siku moja ni budi ujaribiwe kama dhahabu katika moto, utoke humo umesafishwa kwa moto. Namna nyingine ya kutazama uamuzi wa Lutu kukaa Sodoma ni kwamba uamuzi wake hatimaye ulivunja kanuni za Mungu. Kwa nini nasema hivi? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19 na fungu la 8 kumuhusu huyu mzee Lutu. Anasema, tazama, anawaambia watu wa Sodoma, anasema tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasii nitawatolea kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu. Biblia ikasema, ila watu hawa, yani wale wageni, msiwatendee neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Lakini hawa watoto wangu, anasema, hawa mabinti zangu ambao hawajamjua mtu mume, na wasii nitawatolea kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu. Binti zake bikira nitawatolea kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu. Mzazi gani wewe? Kwa mujibu wa mila za Kiebrania, ndugu msikilizaji, hawa mabinti walipozaliwa, wazazi waliwapeleka mbele za Bwana ili wabarikiwe, na kweli wakabarikiwa. Mungu akawafanya hadi wakati huo. Baba yao anaweza kusema hata mbele ya watu wa Sodoma kwamba hawa hawajamjua mtu mume, wamejitunza. Sasa wakati wazazi wanawahudhurisha mbele za Bwana ili wabarikiwe, baba na mama walimwahidi Mungu ya kwamba watoto hawa ambao umetupa ni zawadi kutoka kwako, tutawalinda, tutawatunza na kuwalea katika maadili mema kama unavyotuagiza. Sasa kinyume na kiapo hicho, Sodoma aliyoichagua Lutu ikamfikisha mahali ambapo badala ya kutimiza ahadi yake kwa Mungu kwa mibaraka aliyowapa mabinti hao kujistai, Lutu akaamua sasa awatoe na kuwapa waume wa Sodoma, kama ni kubakwa, ruksa, wawaingilie kinyume cha maumbile ya asili, ruksa, ruksa kutoka kwa baba. Alichokuwa akiwaza mzee huyu ni mawazo ya Sodoma, mabinti wake watendewe kama Sodoma inavyotaka. Ni kwa vipi mzazi mwenye akili timamu uwatoe mabinti zako na kuwapa watu kama mbwa? Jambo la tano, uamuzi wa Lutu wa kukaa Sodoma haukuwa umeona mbele. Lutu hakuwa ameona ya kwamba kwa kuchagua kuishi katika mji mwovu, familia yake na mawazo yake vyote vitaathirika. Hakuona mbele. Ngoja nikwambie mbinu ama hila za shetani azitumiazo kwa watu wasomao Biblia. Unajua, mtu anayekufa kwa kansa ya mapafu, mkasikia tu kwamba huyu amekufa kwa kansa ya mapafu, hawezi kukumbuka sigara ya kwanza aliyovuta. Lakini huo ndio ukweli, kwamba huo ndio ulikuwa uamuzi wa msingi aliyoufanya siku alipoamua kwamba acha nivute sigara. Huo ndio uamuzi uliopelekea mtu huyu kupata kansa. Lakini shetani anakusaulisha hicho uamuzi ulioufanya ule, anausaulisha, anaanza kutafuta visingizio vingine. Mlevi hakumbuki chupa ya kwanza aliyokunywa. Kuna wengine hata hawezi kukumbuka ni aina gani ya pombe aliyoanza nayo. Lakini madhara ya ulevi yanapompata hawezi akakumbuka kwamba ilihitaji siku moja tu alipofanya uamuzi wa kwamba ngoja nionje. Kama ulize Belshaza alipoamua tu kwamba sasa acha nionje ule mvinyo wa kule Babeli, ile divai, tayari akili ikamtuma kwamba kalete vyombo vya hekalu. Uamuzi unaofanya wa kwanza ndio unaopelekea kifo ama uzima. Msichana mwenye mimba ya miezi 9 ambaye hana mume wa kumsogelea hapo, utamsikia akilalamika kwa yaliyompata, akilaani, lakini hata kumbuka mtu mume wa kwanza aliyemvunja ungo bila kuwa mume wake. Na kumbe huo ndio ulikuwa uamuzi wa kwanza wa kujiletea shida na matatizo yote hayo anayoyapata. Uamuzi wako kaka, uamuzi wako dada unayenisikiliza, ni pale ulipoanza kumtazama yule mwanamme, yule mwanamke kwa muda mrefu, hata kabla hamjajamiana, hata kabla hamjaweza kufahamiana kwa namna ile. Ndio maana shetani hurukia maamuzi haya madogo madogo, na anayapenda sana na kuyafanya ndani yako uyaone kwamba si mali kitu. Waswahili wanasema uyapuuze, na kumbe ndiyo ya kufanyayo uchague kifo badala ya uzima. Mara nyingi shetani huyaziba macho yako yale ya kiroho yasione mbele wala kujua matokeo ya uamuzi unaouchukua. Na ndivyo anavyoziba macho ya wazinzi na wezi wasione hatari iliyopo, kwamba ukikamatwa kuna hatari ya kupigwa au kuuawa kwa kitendo hicho, kuiba mali ya mtu au kula uroda na mke au mume wa mtu. Ndivyo azibavyo macho ya wezi wa zaka wanapomwibia Mungu. Sasa Lutu naye alipoingia mjini Sodoma, shetani akamziba macho asitambue kwamba kwa kuingia mji huu mwishoni ni mimi kumpoteza mke wangu, mwishoni ni mimi tabia zangu kugeuka, mwishoni ni mabinti zangu kuja kusuka mipango ya kunilevya, halafu na kufanya ngono na mimi baba yao. Niseme nini mwishoni? Lutu aliingia Sodoma akiwa tajiri. Kwa maamuzi yake kuchagua Sodoma, Lutu akatoka hana kitu, akatoka hana hata mke. Alichagua nchi nzuri, ndiyo. Nchi yenye rutuba, ndiyo. Nchi yenye biashara, ndiyo. Mapato makubwa, ndiyo. Akawa tajiri, ndiyo. Uchumi wake ukaongezeka, ndiyo. Lakini hakutoka na kitu. Ubatili na kujilisha upepo.
Jamani.
Wakati Lutu anaingia Sodoma, alidhamiria ndani ya moyo wake kabisa kwamba atajiepusha na kila aina ya uovu, kila aina ya dhambi na kila aina ya makosa, na kwamba angeisimamia nyumba yake vilivyo. Lakini akamshinda tena vibaya sana. Ufisadi wa Sodoma ukamwingilia hadi akilini mwake, Hata siku ya kuambiwa na malaika ondoka ukajiokoe, bado akaonekana akisitasita, bado akatamani Sodoma, mpaka akashikwa mkono na kuvutwa kwa nguvu atoke nje. Na kwa haya niliyoyasema, yawezekana basi yakawa ndiyo sababu ni kwa nini Lutu hakuwa katika orodha ya walio katika kitabu cha Waebrania sura ya 11. Lakini hii pia isichukuliwe kwamba alipotea. Mimi sijaona, japo Biblia imenyamaza. Ninaamini kwamba nafasi ya kutengeneza mambo yake yaliyosalia baada ya kuwa amefanya vurugu na wale mabinti zake, ninaamini kwamba alipata nafasi ya kumlilia Mungu na Mungu akamsamehe. Tunajifunza nini basi? Wengi wetu bado wanafanya makosa kama ya Lutu katika kuchagua ni mji gani tukaishi. Masumbufu ya maisha haya, tule nini, tunywe nini, tuvae nini, yamewafanya baadhi yetu kuyasumbukia hayo zaidi kuliko wokovu. Shughuli za jiji la Dar es Salaam zimewazonga kiasi cha kupuuza mambo ya muhimu ya wokovu. Shughuli hizo zimewafanya waondokane na uadilifu, uaminifu, uvumilivu na utu wema. Ingekuwa heri kwao kuchagua kuishi mji mwingine kuliko kuchagua Dar es Salaam. Kanuni yako nini katika maisha? Kwa maamuzi ni Isaya 8 fungu la 20, na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Tunapoagana katika kipindi hiki, ni kuombe uichukue hiyo kwamba ndiyo kanuni yako katika kufanya maamuzi, iwe ni kula, iwe ni kunywa, iwe ni kuvaa. Hiyo ndiyo kanuni kuu kutoka kwa Mungu kukuongoza katika maamuzi.
Nikusihi tupate ombi wakati huu tunapokuwa tukihitimisha somo hili zuri. Mtakatifu Baba ishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana. Angalia jinsi ambavyo umeweza kumpiga kaa la moto mtumishi wako mwinjilisti Amon Mkangara, na ukamwongoza kujibu maswali magumu na mazito, jinsi ambavyo mioyo ya binadamu imeweza kusukuma kuuliza maswali hayo. Lakini niseme hekima ambayo umemtumia kuleta somo hili ambalo limegusa kila mmoja wetu. Hebu sasa ile nguvu ya Roho Mtakatifu izidi kutenda kazi ndani ya mioyo yetu, ili ya kwamba tukazidi kujiweka upande wako Baba, na hatimaye siku ile utakaporudi nasi tushangilie tukiwa na matawi ya mitende kuingia katika ufalme wako, e Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Mpendwa msikilizaji, naamini umebarikiwa kwa somo la leo. Kwa mawasiliano na mwinjilisti Mkangara juu ya uamuzi wako au swali lako au hitaji lako la kiroho, mpelekee ujumbe au mpigie simu kwa namba zifuatazo: Tigo 0715, Airtel 0784, Voda 0767. Namba ni 314629. Narudia, Tigo 0715, Airtel 0784, Voda 0767. Namba ni 314629. Kwa sasa endelea kubarikiwa na vipindi vinavyoendelea.